Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sauti ya Vijana imeasili katika shule ya Kipini Primary School kwa kilio cha walimu, kwa kilio cha kamati, kwa kilio cha wanafunzi wetu kama hawa. Wanaomba usaidizi wa msikiti. Kwa yoyote ambaye atagusiwa na klipu kama hii kupitia Sauti ya Vijana Kipini Group, tushirikiane pamoja ndugu zetu kama hawa wapate msaada wa msikiti. Tunaomba na wenyewe pia watajielezea wanafunzi changamoto ambazo wanapata katika miongoni mwa ibada. Nasema shukran wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faisal Bwana Mkuu. Tulikuwa tunaomba msaada tupate msikiti, kwani mimi nasoma hapa shule ya msingi inayoitwa Kipini Primary School. Mtume asema katika hadithi yake, idha mata ibnu adama, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalatha, hukatika mambo yake ila pasipokuwa mambo matatu. Sadakatul jariya, sadaka yenye kuendelea, hii kama kisima, mfano kama kututengezea misikiti tupate kumwabudu Mola wetu ambaye kwamba aliyetuumba na kutuleta hapa duniani. Tulikuwa tunaomba, maana tunapata changamoto nyingi nyingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sharif Hashim Said Ali, nasoma hapa Kipini GSS. Tulikuwa tunaomba msaada wa msikiti.
Assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Misbah Hawad Said. Ilikuwa taomba msaada wa msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Halima Hamisi. Alikuwa tuomba kujengwa msikiti, mbona tutapata tabu.
Tunapata changamoto nyingi nyingi kupitia kwa Abu Shuremu hapa.
Lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi waja.